Ruby ametangaza vita, tena sio vita ya maneno bali ya ngumi kabisa. Ndo utaelewa, utajua ujui kama wembamba nao wanakuwaga na nguvu ama vipi. Kwa yeyote yule ambaye atakayemsogelea ama atakayemuiba tena mwanamume wake ambaye ameingia naye kwenye mahusiano ya kimapenzi muda si mrefu ama siku za hivi karibuni. Umefahamu kumekuwa na story nyingi sana juu ya Ruby, yes, na wengine walikuwa hawaelewi kwamba juzi kati hapa tulikuwa tunakuona na Mose Iyobo. Je, zile zilikuwa ni kiki kutaka tu kumuumiza Aunty Ezekiel ama ni vipi? Leo hii yuko na platform. Platform ni kajamaa fulani hivi kadogodogo ambako amefanya nao wimbo ya siku za hivi karibuni. Mara ya kwanza watu walikuwa wanafikiria tu ni kwa sababu amefanya naye wimbo, hakuna issue yoyote ambayo inaendelea, labda ni katika harakati za kupromote wimbo, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda unaweza ukaona kama mambo yao yako serious ama vitu ambavyo anavifanya viko serious, kwa sababu muda mwingi sana wanaotumia pia wakiwa pamoja, yes, na wanakuwa wako pamoja na kadhalika. Sasa unafahamu namna ambavyo ilivyokuwa. Kuna siku, yes, nilipata kumsikia Aunty Ezekiel alizungumza kupitia Cooking with Wema Sepetu, huku akisema kwamba yeye aliingia kwenye mahusiano na Baba Nono akiwa kwenye mahusiano na Baba Kuki. Yaani ni kwamba yaani huyu Baba Nono alimpata, yani tuseme alichepuka, yani tuseme huku yupo kwenye mahusiano na Mose Iyobo, lakini huku akawa kwenye mahusiano ama akaingia kwenye mahusiano mapya na huyu nani? Na huyu Baba Nono ambaye ni ex wake Ruby. Yeah, sasa haieleweki kama ni kipindi kwa alichoingia kwenye mahusiano Ruby alikuwa tayari ameshaachana na Kusah ama ni vipi, lakini ndo hivyo. Aunty Ezekiel anakuambia ni miezi kadhaa hivi, kama wiki ngapi zilipita tangu Ruby aanze kumwanika ama kumsema vibaya Kusah, yes, mitandaoni, kumwambia kwamba huyu ni mtu ambaye hafai na kadhalika. Sasa mambo yamekuwa mengi katika huu ujumbe ambao ameweka hapa Ruby. Ni design fulani hivi, kuna watu wameutafsiri ama kuelewa kwamba ni dongo kwenda kwa Aunty Ezekiel, kwa maana kwamba kama umenichukulia huyo Kusah, basi jaribu tena kumchukua huyo. I say vita ya ngumi itasambaa, yaani utajua ujui. Huyu ni Ruby jamani, mwili wake huo huo ambao unauona anakuambia hivi, aha, yani ndo usikariri vimbaumbau, tuna mifupa mizito sana, kwa maana kwamba anaweza kukufanyia maajabu mpaka ujiulize ama ujiulize kwa mara mbili mbili mara tatu kwamba hivi ni huyu ni Ruby au ni nani? Ruby ameposti picha fulani hivi then akaandika, yani mpaka unakuja kumtongoza mwanaume wangu, kwani hujui kama ni wa kwangu? That means shari na vita unaitaka. Sasa mkono wako mkono wangu, weka rili vimbaumbau, tuna mifupa mizito sana, na alafu mimi sijui kupiga vibao, ni ngumi tu, kunja tano ni kunje yangu, utajua hujui. Nyie I'm in love na kupenda platform kipenzi cha mwanangu Alia. Hashtag akaweka pale hashtag ya vitamu. Kwa hiyo ni Ruby ameandika kila kitu kweupe kabisa bila hata ya kupepesa, akisema kwamba usikariri kusema kwamba vimbaumbau hawanaga nguvu. Hapana, tena yeye anaga kabisa mambo madogo madogo, hakupigi vibao wala hajibizani nayo, yeye ni ngumi. Kwa hiyo unakunja tano yako na yeye anakunja yake, alafu mtakutana mbele ya safari katika uwanja wa vita, kwamba inakuwaje mpaka unamfuata huyo mwanaume wake, hujui kama ni wa mtu bana, yani hujui. Unajua sometimes kuna wale wadada ambao wakiona tu mtu fulani yupo na mtu fulani, basi ndo hawa wanaanza, lakini kipindi ambacho yuko single wala hawamfuati. Tunakumbuka hata Wolper alishawahi kuzungumza kitu kama hiki ama kinachofanana na hiki, kwamba hivi wewe kweli mpaka uje, yani mpaka uje kwa huyu hujui kama ni mwanamume wa mtu ambaye amechumbia mtu kabisa, kwa sababu kwanza kabla hata kuwa naye mimi nilimkuta single muda mrefu sana, alikuwa single. Kwa nini wewe usiende kipindi hiko? Umeona sasa hivi mimi niko naye ndo unamfuata, ndo kitu ambacho pia amekisema Ruby kwamba yani mpaka unakuja kumtongoza mwanaume wangu, kwani hujui kama ni wa kwangu? Kwa hiyo inamaanisha kabisa kwamba shari na vita unaitaka. Sasa mimi nitamaliza, kwa sababu huo ni ukorofi, yani huo ni uchokozi kabisa. Ruby ameshindwa tu kusema ukorofi, lakini ni hivyo, anamaanisha vitu kama hivyo kwamba hatokubaliana na mtu yeyote yule. Na ndo vile watu wengi sana wanafikiria kwamba That girl Aunty Ezekiel alimchukua Kusa akiwa mikononi mwa Ruby, na ndio maana Ruby vita imekuwa haiishi kati yake yeye pamoja na huyo na kuitana Zena na Betina na mambo mengine kama hayo. Sasa comment ni nyingi sana huku kila mmoja akizungumza lake, na Ruby amekuwa na kiburi kweli yani. Majibu anayoyatoa mengine ni matusi, mengine ndo hivyo, yani anatoa majibu yani da utasema sijui kitu gani. Anyway, huyu hapa alicomment akamwambia mambo haya, huyu mwingine akasema tena utanishtua ngumi, tutaenda kurusha wote. Ruby akamwambia baby, mi sio yule, ni huyo hapo kwenye caption. Jamani, anamwambia utanishtua hiyo ngumi, tutaenda kurusha wote. Platform mwenyewe sasa ambaye ni bebe wa Ruby akasema nakupenda mama Alia wangu. Yes. Ruby akacomment hapa akamwambia platform nakupenda utamu wangu. Haya, wameshaanza kuitana mambo hayo sasa. Huku yeye alisema kipenzi cha mwanangu Alia. Kwa hiyo bila shaka Ruby amempata baba mwingine wa mtoto wake ambaye anamjali zaidi, kwa sababu kwenye moja ya interview zake ambazo amezifanya aliwahi kuzungumza kwamba kwa sasa hivi Kusa hatoi ama hafanyi chochote kwa mtoto, na ni kwa sababu tu hajaruhusu yeye mwenyewe Ruby, mpaka kuna mambo fulani hivi yakae sawa ama atakapokuwa tayari ndo hivyo. So kwamba Kusa hataki kuplay part kwa mtoto wake, hapana, ila yeye kuna vitu ambavyo haviko sawa. Sasa sijui ni vitu gani, lakini sasa hivi anadiriki kumuita huyu hapa ndio baba Alia, baba wa mtoto wake ambaye ni mtoto aliyezaa na Kusa. Mwingine akasema kwamba wewe binti, promote mziki wako, hii mambo acha kabisa, sangara wewe. Ruby akamjibu akamwambia mbuzi kasoro mkia wewe, kiuno kama unakata miwa. Kuna wengine wamewaka sana hapa, yani wamepaniki kweli, wamemwakia Ruby na kumwambia achana na hayo mambo ya kupromote mahusiano, kuzungumza sijui ni tushajua sawa uko na huyo, lakini embu rudi kwenye nafasi yako ya mziki. Fanya mziki, promote kazi zako, usipromote mambo hayo. Sasa design fulani watu wameshachoka, kwa sababu hili wiki lote Ruby tuna platform, Ruby na platform na hivyo. Kwa hiyo mambo mengi yakizidi bana, yanakuwa yani yanakuwa yanaboa, ndo kitu ambacho watu wanakihisi ama kukifeel kutoka kwa Ruby. Mwingine hapa alikuja akacomment akamwambia pole sana, maana utafika mbinguni ukiwa umechoka sana na mapenzi. Huyu anasema kwamba nyie Rihanna kampata Chris Brown wake nyie. Mwingine alikuja hapa akasema bongo unamtongoza mdada saa 7 mchana alafu kumbe ana mtoto. Anyway, mwingine akasema hivi, akamwambia hivi mwanaume hapo nampa bichwa msiu kutwa kupenda mabisho, kwani wa maana huwaone Ruby. Okay, huyu hapa anasema kwamba alikuja akacomment akasema yes, tulete mjini mama, usisahau kumwekea ndimu, mbilimbi na pilipili tunazo wenyewe. Huyu hapa anasema dada una mhao, kwani umeshaachana na Moze, sasa itakuwaje? Hizo ni stress mama, tuliza kichwa. Mwingine akaja hapa akamwambia Ruby, dada anajua kujidatisha huyu, mwe fanya kazi shoga, mume atakuja chaguo. Yes. Mwingine akamwambia kwamba Ruby, ukienda kupigana niambie nikusindikize, da tutapigana wote. Comment ni nyingi sana lakini ndo hivyo. Huyu hapa anasema ungeanza kumkunja mama Kuki kwanza, yani ambaye ungeanza kumkunja ama ungeanza kumpiga Aunty Ezekiel kwanza. Ruby akamwambia hajaingia 18 zangu bado. Kwa hiyo kumbe Ruby ana uwezo hata kumtandika ngumi Aunty Ezekiel endapo akiingia kwenye 18 zake. Jamani, nasubiri hiyo siku kuona, sijui itakuwaje pale ambapo Ruby pamoja na Aunty watazi hivyo yani. Ila kwa namna ambavyo Aunty Ezekiel ametulia kule kwa Kusa na kadhalika, sidhani kama atakuja tena kumchokoza huyu, labda tu ile Ruby tu, kwa sababu kuna wengine wanasema Ruby ni mtu ambaye haja move on, kuna vitu ambavyo vinamuumiza juu ya Kusa, na ndio maana anahangaika sana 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 kutaka kujionyesha na kutaka kumuumiza kama Kusa hivi ama Aunty Ezekiel, hali wenzao tayari wameshavuka kabisa, huku na mtoto, ndoa kama ndo hivyo tayari, kama haikuwa uongo kipindi kile, na mengi sana ambayo anaendelea kufanya pamoja, na unaona namna ambavyo anatuthibitishia kwamba wako serious kabisa na mahusiano yao ama na familia yao. Kwa ndo hivyo watu wengi sana wamemwambia hapa afanye kazi, achane na hayo mambo, kwa sababu hayo yapo tu, lakini kikubwa Apromoti kwanza mziki wake. Katika hiko ambacho amekiandika Ruby, unahisi ni dongo kwenda kwa Aunty Ezekiel ama ni vile? Na je, amedhamiria kweli kwamba kupambana ama kuanzisha vita na yule yoyote yule ambaye atakayemhitaji mwanamume wake? Ehe, drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada. Mary Joseph nikuta.